Wa rangi ya kijivu, wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tunaona kabisa kwamba roho yoyote au roho nyingi sana ambazo ziko nyuma ya tatizo ambalo adui ameliweka kwenye maisha ya mtu limebeba mwisho wake mauti au kifo. Tunaona hapa, tunaona farasi aliyempanda ni mauti, na yeye huyu mauti haendi sehemu moja, anaenda auwe kwa upanga, auwe kwa njaa, auwe kwa tauni. Tauni ni magonjwa, auwe kwa njaa. Njaa ni mateso, shida. Unaweza ukapigwa vita ya kiuchumi ni ili msikie njaa, mshindwe kula, matatizo tu mbalimbali. Watu wengine tunasikia wanajiua kwa sababu wamekosa kitu, kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya nini, lakini lote hilo ni pepo, ni roho iko nyuma. Kwa hiyo hizi roho tunazoziona ambazo tunaenda kuomba roho za kupoteza ni roho ambazo kitu kinapotea, maana yake kupotea kwa jina lingine ni kufa. Ndio maana unaweza kukuta watu wanasema tumepoteza ndugu, nimempoteza sijui nani, sijui nimempoteza nini. Maana yake kimepotea kabisa, hakirudi tena. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana, Waibrania 2:14. Waibrania 2:14. Hebro 2:14 anasemaje? Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye ilivyo hivyo, yani hapa Biblia yangu hii, alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Huyu nani? Yesu. Sasa naye ameshiriki mauti ili kupitia mauti yake ya msalaba aweze kuzishinda nini? Kuharibu nguvu za mauti kule kutoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Ndio maana tunasema Yesu alishinda mauti na kuzimu, alishinda mauti na kuzimu. Kwa hiyo huku mauti anasaka katika Ufunuo, anatembea huku na huku, aliyempanda amempanda farasi, anaruka huku na huku. Lakini hapa tunakuja kuona kwamba tunaye Yesu kupitia mauti yake ya msalaba tuna uwezo wa kushinda mauti ya Ibilisi. Haleluya, haleluya. Unapopoteza mtaji, mfano unapoteza mtaji, maana yake ni biashara inakufa, inaenda kufa. Unapopoteza kazi, maana yake ni vita inawindwa ya kiuchumi. Ukose uchumi, ukose kulipa, ukose si kufanya nini, ukose si kufanya nini, ili ufanye nini? Uaibike. Haleluya. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakufanya upate wakati mgumu sana, au upite kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu kuna vitu vingine umevitafuta kwa ugumu sana.
au umevitafuta kwa uchungu sana, alafu vinakuja kupotea kwenye hali ambayo au mazingira ambayo sio rahisi wewe kutegemea kwamba unaweza ukapoteza, kwa sababu hii ni roho ya kuzimu, roho ya kupoteza ni roho ambayo inahakikisha unapoteza kitu ambacho utaumia, utaamini, yani shetani anakutoa kwenye njia ya Mungu, akustress, akupitishe kwenye depression moja ambayo unaweza ukabakia hapo ni mtu wa depression, kwamba una mawazo kiasi kwamba huwezi kupata usingizi mpaka unywe dawa kwa ajili ya mawazo. Mauti au kifo sio tukio, sio lile tukio ambalo unaliona kwamba ni tukio ambalo unaweza kulikwepa, labda uwe na Mungu peke yake, uwe na maombi peke yake, lakini maombi nayo hayawezi kukwepa tukio, bali maombi yanaweza kuishinda ile roho. Kwa hiyo mauti au kifo ni jambo la kiroho, yani ni jambo la kiroho au ni roho, na ndio maana anayeweza kuamuru mauti ni Mungu peke yake, kwa sababu ni jambo la kiroho. Adui naye ni roho, anaweza akaleta mauti kwenye maisha ya mtu. Haleluya! Yaani chochote kinachoweza kutokea juu ya mtu mara nyingi sana ambacho ni kibaya, kinachotesa, kinaumiza, adui anakitengenezea mazingira ya kiroho. Ndio maana lazima tuwe waombaji sana, ni lazima tuwe watu wa kutaka kujua siri za rohoni ili tuweze kumshinda, vinginevyo unaweza ukaumia sana baadaye ukija kujua ukweli kwamba kumbe nilipaswa nifanye hivi, nilipaswa nifanye hivi, nilipaswa nifanye hivi, lakini too late. Haleluya! Kwa hiyo kama mauti ni roho, basi ina uwezo wa kukaa mahali popote. Inaweza kukaa kwenye biashara, inaweza ikakaa kwenye familia, inaweza ikakaa kwenye ndoa yako, inaweza ikakaa kwenye uchumi, unaweza ukatembea nayo. Ndio maana unakuta mtu anakwambia nasikia tu ndoto mbaya mbaya, ndoto sijui za kufa kufa, sijui ndo yani. Kwa hiyo anatembea tangu lini hizi ndoto? Nina hii wiki ya pili sasa au mwezi, you know, anatembea na pepo la mauti linamlia timing tu liweze kumaliza. Unakuta mwingine ni pepo la mauti litembea muda mrefu mpaka inafika mahali anaanza kugundua si bure, mbona napata tu ajali, mbona mimi napata tu ajali, mbona mimi nakuwa mtoto wa kupata ajali jamani. Lakini naponia chupuchupu ni kama Mungu anazidi kukugusa, kukuhamisha usingizini. Hey, hey, ombea hili jambo, ombea hichi kitu. Yaani kuna kitu ambacho sicho sahihi kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Hebu tuangalie sasa, turudi tena kwenye roho ya kupoteza. Hii roho ya kupoteza ikipata mpenyo ikaingia kwenye maisha yako, lazima ihakikishe kila kinachozaliwa au kila kilichokwisha zaliwa kwenye maisha yako au hata chochote ambacho kinataka kuzaliwa kimepotea. Kumbuka kuna vitu vitatu. Chochote kinachotarajia kuzaliwa kwako anahakikisha kinapotea kabla hakijazaliwa. Chochote ambacho kimezaliwa anahakikisha kinapotea kingali kichanga vile vile, na chochote ambacho kilishazaliwa before anahakikisha kinaharibika, kinapotea. Mfano, kitu ambacho kinatarajiwa kuzaliwa, ndio pale ambapo ngoja nitoe mfano mwepesi. Unakuta pale mama mjamzito, mimba kabla hajazaa inaharibika. Mimba kubwa, mtu bado kidogo azae, mtoto amefia tumboni, sijui nini kimetokea.
Kitu kabla hakijazaliwa adui anakinyongea huko huko mbali. Umeitwa kwenye kazi, unajikuta tu kunatokea tokea si vitu gani, unachelewa kazi au unapoteza kazi au unapoteza ile nani kibali kile cha interview. Haleluya. Roho baada ya kitu kuzaliwa, yani inakaa hiyo roho inasubiri mpaka kitu kinazaliwa. Kinazaliwa tu ndio mambo yanabadilika ghafla. Kwa hiyo mwisho wake inaishia kitu kinapotea. Umeshafanya interview vizuri ya kazi, unaonekana kabisa jina lako limepita, lakini pale unapoanza tu kazi kinatokea cha kuibuka cha kuibuka, oh, inabidi tupunguze kazi, idadi ya watu, hatukuwa tunahitaji idadi ya watu hivi. Aya, watu tuko sita, lakini itatafuta jina lako, hata kama wanapunguza wawili, lakini jina lako lipo, wengine wanapona tena. Labda wewe ulikuwa ni katika watu ambao wanastahili kabisa kwenye hiyo kazi, wewe ni mmojawapo, lakini jina linaondolewa. Kwa hiyo jina linakuwa halipo tena, kazi imeshafanikiwa ndio inazuiwa. Devil is a liar. Shetani ni muongo, shetani ni muongo, tena ni baba wa uongo. Haleluya. Haya, au mfano mwingine, ngoja nitoe mtoto, nitoe mfano wa mtoto. Mtoto ameshazaliwa, ndio hilo nasikiaga watu amezaliwa, nakwambia amekaa siku 2 tu, siku 3, mtoto yule kafa. Wachawi wameshajipanga hapo, waganga na uganga wao kuhakikisha kinachozaliwa kwako kinapotea. Huyu mwingine amepoteza, isitoshe mimba ziliharibika, bado akijawa mtoto, lakini mwingine anasubiri mpaka azaliwe mtoto. Ameishi mtoto, aliishi mwezi mmoja, aliishi siku 3, au kunakuwa na sababu, lakini daktari anaandika sababu, si mapigo ya moyo yalifanya nini, si mtoto si alimeza maji, si alifanya vitu gani, yaani vurugu mechi, vurugu mechi, vurugu mechi. Lakini yote tisa, yote tisa, shetani atimize hitaji lake la wewe kupoteza. Wapendwa, shetani ni malaika wa kuzimu, kazi yake ni kuharibu. Anapoona mambo yamekuwa mazuri, anapoona mambo yamekuwa bam bam kwenye maisha ya mtu hapa, anapoona vitu vinapamba moto. Kwa hiyo ukiona vitu vinaendelea vizuri, sio kwamba ndo relax usiombe. Omba, kwa sababu ndipo utakapoweza kumshinda huyu jamaa. Hachokagi. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 10:10 kwamba mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, ila mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Huyu ni shetani, hana jipya zaidi ya kuchinja, kuharibu na kuua. Shetani ni muuaji, shetani ni mharibifu. Wapendwa, tupambane naye, tupambane naye. Sio kiumbe wa kusema kuna siku atakaa kimya au atachoka kwa ajili yako. Achoki. Unakumbuka kipindi cha nani, Farao anapanga mipango ya kuhakikisha watoto wa kiume wananyongewa hapo wakiwa wanazaliwa. Anawaambia wale wazalishaji, Hawa wanawake wa Kiebrania hawa wakiwa wanazaa, maana watoto wao yaani Waebrania walikuwa wanajulikana wana nguvu, kwa hiyo uzao wao wa kiume mufyekele mbali. Lakini bahati, neema ya Mungu, wale wazalishaji walikuwa ni wenye hofu ya Mungu, na wenyewe wakaweza kummaliza, wakaambia hey, wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Misri. Wanawake wa Kiebrania bwana, wakiwa wanasikia uchungu, wanataka kuzaa, kabla hatujafika wazalishaji walishajizalisha wenyewe. Kwa hiyo mtu alishazalisha mwenyewe, tunawezaje kunyonga mtoto wake? Watu wa Mungu tunatakiwa kuwa kama wanawake wa Waebrania bila kujalisha jinsia zetu. Yaani unapokizaa kitu chako umeshakidhibiti we mwenyewe, adui asikuone, adui asijue, mpige upofu adui. Ninaanzisha biashara yangu, ninaanzisha nini? Piga maombi katika ulimwengu wa roho, funga macho ya adui, toboa macho yake asione chochote wala asijue cha kwako chochote katika jina la Yesu. Haleluya. Ukija kusoma Matthew 2:13-15 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Mstari wa 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe au wa nabii akisema, kutoka Misri alimuita mwanangu. Haleluya. Tunaona hapa Herode anaokolewa na Bwana. Yesu kashazaliwa. Yusufu, I'm sorry, sio Herode. Yusufu anaokolewa na Bwana. Mtoto ameshazaliwa. Herode anamsaka mtoto ili amuue. Bwana anamuokoa, anamwambia ondoka hapo. Yaani huyo ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kuzuia Herode asimuue wala asimguse, lakini anajua kwamba kazi ya adui ina uwezo wa kukutosha machozi hata kwenye kitu ambacho umestruggle nacho for long enough. Anamwambia ondoka hapo, Herode anataka kuua mtoto, nenda Misri mpaka pale nitakapokuambia wakati wa kurudi. Mungu anaepusha. Watu wengi sana tunajisahau kwa sababu tunajua Mungu yupo na anaweza, lakini Mungu anatusemesha vitu vingi saa nyingine kutuepusha na mambo mabaya kwa kutumia ndoto, kwa kutumia message za mahubiri na nini, kutuvusha au kutuhamisha mahali ambapo adui ana mpango wa kutuletea mashambulizi ya namna moja au nyingine. Hii yote ni kupoteza baada ya kitu kuzaliwa. Ngoja. Ukisoma Luka 21:18 anasema, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Mpango wa Mungu, kitu chochote kisipotee cha kwetu, chochote kisipotee. Anaposema hata unywele mmoja, maana yake nywele ziko nyingi, tunajua huko kichwani, tukichana kila siku zinatoka, lakini yeye anazungumzia kiroho kwamba cha kwetu chochote hakitapotea, lakini adui yuko ambaye kazi yake yeye ni kuua, kuharibu na kuchinja.
Yeye anatuwinda masaa zote kwa ajili ya kuharibu vile vya Bwana katika maisha yetu. Kwa hiyo maombi ambayo tutaenda kuomba sasa hivi, tunaenda kuomba hata kama kuna kitu chako ambacho ulikianzisha kikafa, hebu twende tukakemee hiyo roho ya kupoteza, ile roho ya kuua vitu kwenye maisha yetu. Vitu vinakufa tu, unaanzisha vinakufa, unakuwa na idea hii, idea saa nyingine inapotea juu kwa juu kabla hakijazaliwa kitu, unajikuta wewe mwenyewe unabadilisha, yaani mwenyewe kabisa umesha plan, lakini ghafla unabadilisha, unasema sifanyi tena hii. Yaani ukilala unalala na idea iko hot, ukiamka idea imepoa, yaani hata kule ndani moyoni mwako haina heka heka kama vile, basi inapotea, unabaki kuwa wa kawaida vile vile. Vitu vinayeyushwa juu kwa juu na adui. Haleluya! Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu lenye mamlaka na nguvu, Mungu uliye hai, hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninakuja mbele zako majira haya kwa wingi wa rehema na neema unazoachilia katikati yetu Bwana. Tunakushukuru Bwana yetu, Bwana Yesu, kwa ajili ya neema hii Bwana Yesu, ya neno lako ambalo lina nguvu sana mbele zako. Neno lako ni uzima wako, neno lako ni nguvu zako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako majira haya, e Mungu uliye mtakatifu, ninakuja mbele zako Bwana wa majeshi, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wenye mamlaka na uweza, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu na utukufu, kwa damu yako Yesu ya thamani, Bwana wa mabwana, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna mwenye uweza kama wewe na mamlaka kama wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Mwokozi wangu, ninakuja mbele zako tumaini langu, ninakuja Mungu wa rehema. Tazama roho ile ya kupoteza, roho ile ya kuharibu, roho ile ya kuua, roho ile ya mauti Bwana, katika vitu mbalimbali, kwa damu ya Yesu Kristo hakuna Mungu kama wewe Bwana. Roho ya kupoteza vitu kabla havijazaliwa, roho ya kupoteza vitu baada ya kuzaliwa vikiwa vichanga kabisa Bwana, ndoa zikiwa changa, adui anainua vita, matokeo yake inaonekana ndoa ile haijadumu, hainaonekana ndoa ile haijadumu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, roho ya kupoteza vitu baada ya kuzaliwa, unakuta ndoa imekaa miaka mingi, lakini adui anakuja kuiharibu hapo baadaye. Riko saka raba sika riko raba saya. E Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, uharibifu wote, premature death, uharibifu wote wa kupoteza vitu mbalimbali Bwana, wa kupoteza watu, wa kupoteza katika familia, wa kupoteza kazi, wa kupoteza miradi, wa kupoteza vibali mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na hizo roho kwa damu yako Yesu ya thamani, Mungu uliye hai, tunaenda kinyume na hizo roho za kuzimu, tunaenda kinyume na hizo roho za kipepo, tunaenda kinyume na hizo roho za kishetani zinazotumwa kwa asili Bwana, kwa ajili ya kuleta mashambulizi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa nafsi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina lako Yesu la thamani, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu Baba, kwa nguvu zako na kwa uweza wako Mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe. Tunaenda kinyume Bwana Yesu, tunaenda kinyume Mungu wa rehema, tunaenda kinyume wewe Mungu uliye mtakatifu, tukipangua mipango yote ya adui, ninaifyeka na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu la thamani. Kila roho ya kupoteza ninavunja hiyo roho, haina mamlaka kwangu, haina mamlaka mbele yangu, haina mamlaka kwenye chochote cha kwangu, ninaiharibu katika jina la Yesu. Maana Bwana umetupa mamlaka kupitia kitabu kile cha Yeremia 1 mstari ule wa 10 unasema umetupa mamlaka juu ya mataifa na juu ya falme, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kubomoa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunavuruga network na mitandao yote ya kuzimu na mitandao yote ya kipepo na mitandao yote ya kishirikina katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote za kipepo zilizokuja kwa siri Bwana, zilizoinuliwa kwa siri Mwokozi wangu, riko sakarabasaya, ninavuruga network, ninavuruga mitandao, mitandao ya kiuzimu, mitandao ya kipepo, mitandao ya kishirikina inayotumwa kwa siri Bwana, kwa ajili ya kushambulia njia zetu, kwa ajili ya kushambulia vitu vyetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume, Mungu wa rehema, ninaenda kinyume, Mungu mwenye mamlaka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unasema kwenye ile Ufunuo 6:8, umesema Mungu wa rehema, na yule aliyepanda farasi, farasi yule wa kijivujivu alikuwa ni mauti na kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo tunavuruga mipango yote ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kichawi, malango ya kipepo, malango ya kishetani, katika jina la Yesu. Hayana mamlaka, hayana mamlaka, hayana mamlaka. Kwa damu ya Yesu ninaenda kinyume, ninavuruga network, mitandao yao ya kuzimu, ninawapiga upofu, hawataona vya kwangu, hawataona vya kwangu. Pigwa upofu, pigwa upofu, pigwa upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Chochote ambacho mmekiinua kwa siri, chochote ambacho mmekiweka kwa siri, chochote ambacho mmekisimamisha kwa siri kwa ajili ya kusubiri kitu kinapozaliwa kwenda kukiharibu, kwa damu ya Yesu Kristo ninapiga fahamu zenu, ninapiga mikono yenu, ninapiga macho yenu, ninawapasua vichwa vyenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, ninakuondoa kwenye maisha yangu, ninakuhamisha kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, roho ya kupoteza, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna nitakachopoteza, hakuna nitakachopoteza. Kibali changu hautaiba, kazi zangu hautaiba. Riko sakarabasaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ni wa kuzimu, ninakupiga na kukufyeka kwa jina la Yesu Kristo. Toka roho zote zinazoshindana, zinazopigana katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kila roho inayoinuka, inayoinuka, roho ya kuzaa kupoteza, hakuna kitakachopotea, hakuna kitakachopotea. Afya yangu haitaibwa, mambo yangu hayataibwa, njia zangu hazitaibwa, hakuna kitakachoharibika. Chochote kinachotarajiwa kuzaliwa, chochote kilichokwisha kuzaliwa, oh Bwana wa mabwana, havitapotea, havitaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba roho ya kupoteza isiwepo kwenye maisha yako. Ondoa roho ya kupoteza ambayo imesimama kwenye maisha yako. Kila unachoanzisha kinapotea, kila ulichoanzisha kinapotea, vingine vinapotea polepole, hauwezi kuviona hapa sasa. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine wanashambuliwa roho ya kupoteza kitu kabla hakijazaliwa. Ikiwa ndio kwanza mko kwenye mahusiano, mko kwenye relationship ambayo mmekubaliana kuoana, mara inapotea, mara inakwisha. Leo kazana kuomba, leo kazana kuomba. Wengine ndoa ni changa, mara imeshavurugana, mara imeshavurugana. Wengine ndoa ya miaka mingi, adui anaua kilichozaliwa, adui anaua kilichokwisha zaliwa. Katika jina la Yesu, pambana na huyo adui, vuruga mipango yake, vuruga network zake, vuruga mipango yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu. Kila mipango ya adui, kila hila za kuzimu, kila hila za kichawi, kila hila za kupepo, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza inaweza ikakaa mahali popote pale, ikakushambulia.
Ukaota ndotoni umepoteza kitu mpaka unaamka hujapata. Hiyo ni roho ya kupoteza, hiyo ni roho ya kukosa, hiyo ni roho ya kupoteza. Kaza na kupambana nayo, ipige, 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 ikuachie, itoke kwenye njia zako, itoke kwenye maisha yako, itoke kwenye kila kitu chako, kwenye hatua zako, irudishe nyuma, ipige kwa hasira za rohoni, vuta hisia. Imevaa vazi, imevaa kama mtu, ipige sasa, iangamize sasa. Haina mamlaka, hakuna utakachopoteza kwa jina la Yesu, hakuna utakachopoteza kwa damu ya Yesu. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, sikia neno la Bwana, sikia sauti ya Bwana. Hapa kwangu hautapotea hata unywele, hautapotea hata unywele, hautapotea hata unywele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kitakachopotea, hata unywele wangu hautaweza kupotea, hata unywele wangu hautaweza kuibwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hakuna kitakachopotea. Ewe kuzimu na maajenti wako, ewe kuzimu na wapambe wako, wachawi katika ukoo, wachawi katika familia, wachawi katika kila sehemu, ambao wamesimama, ambao wamesimama, ambao wamesimama, wameshikilia maisha yako, wanataka kushambulia maisha yako, wamekula viapo, wamejiapiza wenyewe mpaka wamalize kushambulia maisha yako, mpaka wamalize kutesa maisha yako, mpaka wamalize kutesa njia zako. Lakini kwa neema ya Bwana, lakini kwa uweza wa Bwana, leo tunawakomesha, leo tunawakomesha. Mipango yao haitafanikiwa, ahadi zao haitafanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, jina lako Yesu lipitalo majina yote, viapo vyao vyote havitafanikiwa, mipango yao yote, kuzimu yao yote, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu tunaachilia moto kukomboa vitu vyetu vilivyokamatwa na roho ya kupotea. Unaona mambo hayaendi vizuri, haya anza kukomboa sasa, vitoke kwenye mikono ya roho ya kupotea. Unaona biashara inazidi kushuka, unaona mahusiano yanakuwa mabaya, omba kukomboa, kukomboa kitu chako kutoka kwenye nguvu ya adui, ya roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema yako Mwokozi, roho ya kupoteza ninakupiga, ninakupiga, ninakufyeka kwa upanga kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwangu, hauna mamlaka kwenye hatua zangu, hauna mamlaka kwenye njia zangu, katika jina la Yesu. Umeota kama mche kwenye maisha yangu, umeota kama mche kwenye njia zangu, ninakung'oa, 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 ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakung'oa ewe roho ya kupoteza, ewe roho ya kupoteza, kwa jina la Yesu, achia sasa, kwa damu ya Yesu, achia sasa roho ya kupoteza, achia sasa roho ya kupoteza, achia sasa katika jina la Yesu. Toka kwangu, achia maisha yangu, achia njia zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kila kitu changu. Ewe kuzimu, roho ya kupoteza hauna mamlaka, roho ya kupoteza hauna nguvu, roho ya kupoteza hauna uweza. Ninakulaani, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Nimekugundua kwa damu ya Yesu, huna uhalali, kwa damu ya Yesu huna uhalali, kwa damu ya Yesu, damu ya ondoleo, damu ya ondoleo, damu ya ondoleo, kwa damu ya Yesu hauna mamlaka. Roho ya kupoteza kutoka kuzimu, chomoka sasa, toka kwangu, toka kwangu, hakuna kitakachopotea. Ninatakasa mikono yangu, kila kinachoguswa hakitapotea. Riko sakarabasia ribobobo sarakarabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, Roho ya kupoteza haina nguvu kwangu, roho ya kupoteza haina uweza kwangu, roho ya kupoteza ninakuhamisha, toka na maajenti wako kutoka kuzimu. Mimi nimetakaswa na damu ya Yesu, mimi nimekombolewa na damu ya Yesu, nisitapoteza chochote nilichokitafuta kwa gharama, chochote nilichokitafuta kwa jina la Yesu Kristo ni cha kwangu. Mungu alichonipa hautaweza kukiiba, hautaweza kukipoteza katika jina la Yesu. Kibali changu hautakipoteza, huna mamlaka iwe kuzimu. Riko sakarabasaya ribobobo saraka ribasika, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye maisha ya wateule wa Mungu, toka kwenye maisha ya wateule wa Mungu, rudi kuzimu. Unapata shida mahali ulipo, unapata shida mahali ulipo, maana neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto ulao. Unapata shida mahali ulipo katika jina la Yesu. Toka, una mahali pa kukaa. Maskani yako tunamwaga damu ya Yesu. Maskani yako uliozoea kukaa kwenye maisha ya wana wa Mungu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika jina lako Yesu la thamani, kwa mamlaka ya damu yako Bwana, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe. Tunaendelea kuachilia damu, tunaendelea kuachilia damu, tunaendelea kuachilia damu, kuondoa roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza. Hatutapoteza tena, hatutapoteza tena, bali tutatunza, bali mpaka ile ahadi ya Bwana ifike katika maisha yetu. Hakuna cha kupoteza, hakuna cha kuibiwa, hakuna, kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna cha kupoteza, hakuna cha kuibwa, hakuna cha kutoroshwa katika jina la Yesu, kwenye njia zetu, kwenye mapito yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, katika jina la Yesu, hakuna cha kupoteza, hakuna cha kupoteza, hakuna cha kuiba, hakuna cha kuchukua. Ewe kuzimu, ninakulaani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema yako Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Horabasaka rikorabasika ribobobosa, ninakuita Bwana Mungu wa neema, Mungu uliye mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Neema yako ni kuu Bwana, uweza wako ni mkuu Bwana, nguvu yako ni kuu Yesu. Oh Bwana, unastahili sifa, unastahili sifa Bwana, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hiyo roho, ninaenda kinyume na hiyo roho, ninakupiga ewe roho ya kupoteza, ya kupoteza bahati, ya kupoteza pesa, ya kupoteza mali. Hauna mamlaka, hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu kaibike, kwa damu ya Yesu kaibike, toka kwenye njia zangu, ninakupiga kwa jina la Yesu. Pepo yoyote uliyesimama, pepo wa kupoteza uliyesimama kinyume, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna tutakachopoteza, hakuna kitakachoibwa. E Mungu uliye hai Bwana, nyosha mkono wako kama ulivyonyoosha juu ya Yusufu, ili Herode Bwana wa mabwana asishambulie mtoto, asishambulie mtoto. Wewe Mungu uliye hai ulimficha hata Musa. O raba katarikorika sika, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana na kwa neema yako iliyo kuu, majira haya Baba, kwa neema yako tunazidi kukomboa, tunazidi kukomboa vitu vyote vyote Bwana ambavyo adui ameweza kuvishambulia kwa roho ya kupoteza. Tunakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka, katika jina la Yesu tunakomboa vibali vyetu katika kazi zetu, tunakomboa vibali vyetu katika mapito yetu, tunakomboa vibali vyetu katika biashara zetu, tunakomboa vibali vyetu katika ndoa zetu, tunakomboa vibali vyetu katika afya zetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina lako, katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza Baba, ninakushukuru Baba, ninakurudishia sifa Heshima na utukufu Bwana, maana wewe ndiye unayestahili, wewe ndiye unayestahili, wewe ndiye unayestahili, Mwokozi wetu, kimbilio letu, mtetezi wetu. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Orakasatarabasika, katika jina lako Yesu Kristo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu na ushindi, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Ni wewe unayetupa neema ya kushinda katika hatua zetu, katika njia zetu. E Mungu uliye hai, roho ya kupoteza Bwana, ambayo tumeipiga siku ya leo, ambayo tumeiharibu siku ya leo, roho ya kupoteza isiinuke tena. Ninavunja shingo yako ewe kuzimu. Roho ya kupoteza una mamlaka kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa damu ya Yesu tunafuta uhalali wako, hauna mamlaka, hakuna kitakachopotea kwa jina la Yesu Kristo, kwangu mimi wala kwa uzao wa tumbo langu, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwenye nyumba yangu hakuna kitakachopotea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hakuna kitakachopotea, hakuna kitakachopotea, hakuna kitakachoharibika, hakuna kitakachobakia, hakuna kitakachosalia katika jina la Yesu Kristo. Rako saka, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa mabaki yako yote, kuondoa masalio yako yote ambacho adui umeweka kwangu. Hakuna kitakachopotea na hakuna cha kwako hata kimoja kitakachosalia katika maisha yangu. Vyote vinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, vinaungua vyote na kuteketea, hakuna kitakachosalia. Uharibifu wowote hautakuwepo wala hautazaa matunda kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu yako Yesu, na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na kwa mamlaka ya jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo, kila falme za giza, kila falme za kuzimu, kila falme za kipepo, kila falme za kishetani, mamlaka za kipepo hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na uweza, hazitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, kimbilio la kweli, mtetezi wa kweli, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu ya thamani. E Mungu wetu na Baba yetu, sifa, heshima na utukufu vyote ni vya kwako Baba. Tunaliinua jina lako majira haya Mfalme, neema yako ikazidi kutufunika Baba, upendo wako ukazidi kuwa pamoja nasi Mwokozi wangu, utuwezeshe Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Tunaibariki siku ya Ijumaa, tunaibariki kwa neema yako, ikawe ni siku ya kupokea habari njema, ikawe ni siku ya kupokea ushindi, ikawe ni siku ya kupokea neema yako katika jina la Yesu. Rikosaka rabasaka. E Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, hakuna kinachoshindikana kwako, yote Bwana yanawezekana. Ukaachilie kibali Bwana wa majeshi cha kupata wala sio cha kupoteza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho yote ya upingamizi katika ulimwengu wa roho haina mamlaka, inapigwa kwa jina la Yesu. Roho ya kupinga, roho ya kuzuia katika jina la Yesu Kristo haina mamlaka, haina nguvu. Kwa damu yako Yesu ya thamani tunaomba na kuamini Mfalme, tunaomba na kulitukuza jina lako, maana vyote ni vya kwako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen, amen.